Tutakuwa tukiangazia masuala mbalimbali, lakini kwanza tuanze na hili ambapo wahudumu wawili wa afya ya jamii katika hospitali ya Mama Lucy Kibaki wamepatikana na hatia ya ulanguzi wa watoto na kuzembea kazini. Hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya Nairobi Esther Kimilu ameridhika kuwa upande wa mashtaka umethibitisha kuwa Fred Makala na Selina Awuor walitelekeza watoto watatu ambao walikuwa wamelazwa katika hospitali ya Mama Lucy na kupanga njama ya kuwalangua watoto hao. Makala na Awuor wamezuiliwa katika gereza la Industrial Area na Lang'ata mtawalia wakisubiri kuhukumiwa Septemba 26 mwaka huu. Mwanahabari wetu Ode Francis alikuwepo mahakamani na anapakua taarifa ifuatayo.
Washukiwa katika kesi ya wizi wa watoto katika hospitali ya Mama Lucy hapa Nairobi wamepatikana na hatia ya ulanguzi wa watoto na kuzembea kazini. Hii ni baada ya runinga ya BBC kuangazia masaibu ya akina mama wanaojifungua watoto na kuibwa katika hospitali ya Mama Lucy.
I find that the prosecution has established a case beyond reasonable doubt against the first accused and is hereby convicted of conspiracy to commit a felony, namely trafficking in person, trafficking in person of three subjects, and child neglect of three persons or three children. The third accused person is only convicted of three offenses of child neglect and acquitted on conspiracy and child trafficking.
Fred Leparan Makala na Selina Awuor walikamatwa Novemba mwaka 2020 kwa makosa ya kuuza watoto watatu kwa Rose, ambaye katika makala ya upekuzi alifanikiwa kumnunua mtoto katika hospitali ya Mama Lucy chini ya himaya ya Fred Leparan na Selina.
The first accused person was, for any given amount or at any given moment, in total disregard of the vulnerability of these children, he just decided to hand them over to Rose to deal and to handle them as she would wish. This is total abuse of the office of the social medical worker.
Makala na Awuor watazuiliwa katika magereza ya Industrial Area na Lang'ata. Watahukumiwa tarehe 26 Septemba mwaka huu.
My conclusion is that the two accused persons, knowing that they had a duty of care of these three children, they neglected their duty, exposed these children to abuse jointly, and they failed to protect them. Therefore, Selina and Makala Fred are guilty of the offense of child neglect as charged.
Esther Njeri, mwandishi wa habari, anaelezea furaha yake kama mwanahabari aliyefichua uovu huu katika makala yake.
I'm just happy that the judgment was so sound, very logical. It was, yani, she followed the law to the letter. What even made me happier is that Selina, who is in charge, she has also been charged because this happened on her watch. I would have imagined she, because she was not mentioned, she was not, but she has actually been found guilty of not doing her job. And for me, the message is, just because you were not mentioned or you were not seen or you were not caught does not mean that you're not guilty.
Hiki ni mojawapo ya visa vya ulanguzi wa watoto nchini Kenya, ambapo maelfu ya watoto wanakadiriwa kuwa wahanga wa kulanguliwa na unyanyasaji kila mwaka. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Hatimaye chama cha ODM kimewatimua wabunge watano.